Mimi dada nimekuita kwa nia ya makusudi moja. Mimi nakuonaga unapita unarudi unapita nikasema kwa nini nisije nikakaa na wewe yani sio kwamba labda mimi kwamba ni mtu tu wa kawaida, umeona bana. Mimi sema tu katika kukuona nikasema nikuite nijaribu kutoa maono ili sasa katika kama ukisoma katika kitabu cha Zaburi kwamba maono ni yaonekanayo bayana baada. Umeona bana? Umeelewa? Ehe. Ndio nikasema nikuite kwamba sijui kama umeshanipata hapa. Sijui kama umeshanipata.
Kwanza wewe si umeniita hapa. Nenda kwenye point.
Sawa.
Eh.
Na inakuja brother. Nani wewe nani? Unaitwa kule. Umesikia bana? Point ni kwamba mimi yani unajua kuna ile kumdestroy mtu. Yani mimi yani ni kama nataka nikupende lakini yani katika kuongelea swala la kusema kukupenda sawa, inawezekana. Lakini kama una wewe utaona usinipende, lakini sio unipende. Yani unipende kama unataka kunipenda hivi.
Utampenda nani nangwa kifafa bwana?
Kutongoza ni kazi. Bora kuweka bando tu la message, una chat na message. Lakini hivi ya kuonana hivi, mwanamke anakuangalia usoni nini? Ukikwepa hivi ana wewe. Afa anakuuliza tu maswali eti umemaliza. Eti twende kwenye point. Sasa kwenye point hajaelewa nini hapo? Mtu anamwambia I love you. Hajasikia I love you pale. Sasa hivi ni kujiunga bando, unaomba namba message. Oh, love you message. Okay. Kwa message inakuwa ni vizuri kidogo. Nena ningemubahatisha huyu. Ah. Twende. Ngoja nikate huko.